Sio dhambi na sisi tukawa na shughuli za kiuchumi kwenye taasisi zetu. Najua TAKUKURU si kama mnaruhusiwa kwa mujibu wa sheria, lakini nimewaza magereza nikakumbuka wao na maeneo wanayo makubwa, wanaweza kuamua kuingia kwenye kilimo cha horticulture. Of course sasa hivi wanafanya kilimo cha maharage na mahindi, polisi sijui kwenu, lakini jeshi najua mna nafasi kubwa pia, mna maeneo mengi mazuri makubwa, hata kuanzisha tu ufugaji wa kisasa ambao mwisho wa siku vijana wanapata skills na inaongeza pia kipato cha OC zetu. Sababu mambo ukibaki kutegemea tu mgao, alafu una eneo kubwa na una nguvu kazi ya kutosha. Nafikiri ndugu zangu wanajeshi mtakumbuka ndugu yetu alipokuwa Morogoro pale, ambaye baadaye akaja kuchukuliwa kwenda magereza. Alifanya mapinduzi makubwa sana pale Morogoro. Meja General Mzee fanya kazi nzuri sana yule jenerali. Mapinduzi makubwa, tulianza kuona mabasi, tulianza kuona miradi. Kwa sababu kuna baadhi ya shughuli zingine mkizifanya zinaweza kuwa complemented na fursa zinazotengenezwa na serikali. Piga mahesabu sasa hivi tunaenda kujenga uwanja wa AFCON wenye bilioni 288. Hivi anaye supply tofali pale ni nani? Yaani kwa nini siwe sisi ambao tuna vijana wengi tukawa na mashine zetu tukapiga tofali? Sasa tofali za kuzungusha ule uwanja wote rafiki yangu. Haya, tuna ujenzi sasa hivi unakuja wa takribani sio chini ya bilioni 200 300, ambao utakuwa ni ukumbi wa kwanza wa watu 5,000, ukumbi wa pili wa watu 10,000. Wanajenga ACC hapa. Jamani, leo sio fursa. Sisi hatuna kiwanda cha nondo, hatuna kiwanda cha simenti, lakini hatuwezi kuchangamkia baadhi ya vitu vingine na sisi tukabaki angalau, kwa sababu hii pesa lazima tuitengenezee mkakati wa mzunguko wake na sisi angalau itudondokee. Lakini pia tunahitaji kuwa na kumbi nyingi za mikutano. Mimi niko nawaza tu hivi kweli wale wenzetu wale wa Mlimani City pale, hivi ule ukumbi wa Mlimani City una maajabu gani? Ule una maajabu kweli kujenga? Wametengeneza holi wakaweka partition zile za kufall, basi. Ukiwa na watu wangapi unapunguza ukumbi, ukiwa na watu wangapi unaongeza ukumbi. Kwa nini sisi hatuna? Kwa nini sifikia hatua watu wakasema bwana tunaenda kwenye ukumbi wa jeshi au kuna ukumbi wa polisi? Na inawezekana mkawa na maeneo mazuri, mnaingia ubia na watu, mnaweka utaratibu wa kulani vizuri, kwa sababu mahitaji tulionayo hapa ni makazi kwa maana ya malazi na kumbi kwa maana sehemu ya mikutano.